Mũrĩega rĩngĩ. Sisi hatuna maneno kwetu Nyeri, uko ni hustler, ni UDA hapa iko namna hiyo. Na vile askofu umesema wewe ni mtu ya wheelbarrow, hata sisi tunasukuma wheelbarrow. Hii wheelbarrow haitaki betri, haitaki petroli, haina gia, si ni kusukuma tu. Na hii inasukumwa na kila mtu na mtu ya kawaida. Na ndio unaona naibu wa rais, wale wanashindana na sisi wamefika pale Nyandarua. Wananchi hawezi alikwa wakuje, wanatafuta wasanii wote wale waimbaji wa Kikuyu wanawaita ndio watokeze watu akuja waongeleshe. Lakini wale wanapangia huyu mzee, tafadhali, huyu mzee hata kama tunapitana pia ni Mkenya na ni mwana Mungu, msiumize hii mzee tafadhali, kwa sababu hapo mbeleni waliona naibu wa rais ameenda kanisani, yeye mzee hakuwa anaenda kanisa, wakampangia kwenda kanisani. Kufika kanisani hajui mambo ya kanisa, akaenda akakalia kiti ya askofu akifikiria ndio ya mgeni wa heshima. Sasa wameona naibu wa rais anafanya mkutano 15 kila siku, wamepangia hii mzee mkutano 15 kwa siku. Ameenda pale, ametoka Nanyuki, amekuja kufika Githurai, daktari amemwambia kwenda kwanza Dubai upumzike wiki moja. Ameenda Dubai amepumzika. Wameona William Ruto anasukuma anasukuma, wamempangia Nyandarua mkutano 11. Amefika pale flyover, ameenda helicopter inatembea juu. Kufika pale Karau, mwili umekataa. Ndio huyo helicopter imeanguka kwa rami, imechukua mzee. Sisi tunasema tafadhalini, hatutaki hii mzee apate shida kwa mlima, kwa sababu tutakuja kulaumiwa, si ndio? Huyu mzee msaidie yeye apangiwe mikutano 2 kwa siku. Akimaliza mikutano 2 apumzike siku 3. Siko namna hiyo? Sasa huyu mzee anawezana kukimbizana na huyu kijana? Sasa hao watu wanapangia, wanaona William Ruto, huyu William Ruto si ni kijana barubaru, si ni mtu ya maziwa, huyu hatumii pombe, sasa ako fresh, si ndio? Sasa wanaona ati William Ruto anapambana kila siku, wanampangia huyu mzee ashindane na huyu, wataumiza huyu mzee, na tungetaka huyu mzee aishi aone vile Kenya itaongozwa na William Ruto. Kwa hivyo wale wanapangia huyu mzee, tafadhalini, hata kama hatuelewani na yeye, tuko na shida na yeye, vile maneno ameharibu Kenya, pia hatutakii yeye maneno baya, asisumbuliwe. Amepelekwa pale Nyandarua. The last time Raila was in Nyandarua was 1995. By election ilikuwa pale Kipipiri. Amerudi Nyandarua after 26 years. Ati anapanda mlima. Hii mlima unaweza panda na siku moja. Sasa tungetaka kuambia wale wanashindana na sisi wajipange vizuri, lakini mzee wasimsukume sana. Niguo andu a Girigiri nĩ mwĩbangĩte na wheelbarrow na UDA, hau niho mũrĩ. Nĩ mũgũtũthurĩra andũ othe a UDA, na mũndũ ũrĩa ũtarĩ UDA nĩ mũkũmũinũkia. Nĩ andũ aigana marauga mũndũ ũtarĩ UDA nĩ wa kũinũka? Bas, rĩu mũndũ ũtarĩ wĩna maitho ndarakĩona. Koguo na ithuĩ kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ no UDA na wheelbarrow na William Ruto. Ndathiĩ kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ ndĩmũgeithie, ndĩmũgeithie. Ndĩrathiĩ na Jeremia Kĩoni, nĩ mũkwenda ndĩmũkarange, ndĩmũkarange, ndĩmũkanie, nĩ mũkwenda ndĩmũkarange? Na nĩ ngũtwara rũkũ rwanyu. Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime. Nĩ mũkũrũgama na njamba ĩno ĩtagwo Ruto, nĩyo mũrenda ona yacambio.